Ongezee nyenzo nyingine itakayowasaidia kutufanyia kazi hii muhimu kwenye taifa. Tunachoamini mkitoka hapa, ukichukua background ya kile ulichosomea plus hiki utakachokipata hapa miezi 5, kwa kweli hatutegemei kwamba mnaenda kushindwa kazi. Kama mtafanikiwa, mtakuwa mmetusaidia kuokoa fedha nyingi za serikali zinazopotea kwenye mikono ya watu ambao hawana uzalendo na uchungu wa maendeleo ya watu, vitu na nchi. Maendeleo ya vitu ya reflect maendeleo ya watu, maendeleo ya watu na maendeleo ya vitu yatareflect maendeleo ya nini? Ya nchi nzima. Kwa hiyo kwa kweli mkifanya vema mtatusaidia sana, na tunaamini kabisa hata hii miradi ambayo inakusudia kuleta manufaa makubwa kwa wananchi na taifa kwa ujumla itakamilika kwa wakati na kwa viwango na ubora unaotakiwa. Na ndio maana dhamira ya Mheshimiwa Rais, taasisi yenu na sisi viongozi wote tuongeze nguvu kwenye kuzuia rushwa isitokee. Gharama ya kuzuia rushwa ni ndogo kuliko kuanza kupambana nayo wakati rushwa imekwisha tokea.
Mheshimiwa Waziri, tunataka kila mshiriki wa mafunzo haya atambue kuwa ajira yake ndani ya TAKUKURU pamoja na mambo mengine inategemea sana uadilifu na nidhamu yake wakati wote, kwa maana ya wakati wa mafunzo na mara baada ya kuajiriwa. Aidha, niwasihi kuhakikisha mnazingatia sheria, kanuni na miongozo ambayo tayari mlikwisha somewa na maelekezo mengine yatakayokuwa yanatolewa na management ya TAKUKURU, lakini mratibu wa mafunzo na komandanti wa shule ya polisi Moshi. Hatutamvumilia mtumishi yoyote ambaye atakuwa anatenda kinyume na maadili pamoja na kanuni.
Kazi iendelee.
Tanzania ni muhimu kubadilika kuwa waadilifu.